Mimi nafurahi sana na mkirudi kwa kweli muende mkawapongeze viongozi wenu wa Press Club kwa kweli kwa kuleta chaguzi sahihi kwenye mkutano huu muhimu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tuyatumie mafunzo haya ya siku mbili kama daraja. Mimi naamini mlivyokuja hapa hamtaondoka kama mlivyo. Wenzetu hawa ni wajuzi katika masuala haya, na sisi tutumie hizi siku mbili kuchota kile walichonacho, lakini pia kupata mawasiliano nao, kwa sababu tukitoka hapa kila mtu atakwenda kwenye mkoa wake na kwenye mazingira yake. Unaweza ukakutana na changamoto au ukahitaji usaidizi wowote ule ambao unaweza kuupata kupitia forum hii. Kwa hiyo tutulie, tuwe wasikivu, tuhakikishe kwamba kila kitu kinachofundishwa au kuelekezwa hapa tunakishika, au sivyo jamani? Na tujue kabisa kwamba tupo kwa niaba ya wenzetu. Kwenye press club zetu kuna waandishi wengi sana. Jiulize tu kwa nini mimi leo na kwa nini katika hili. Kwa maana hiyo umethaminiwa sana na wenzako wanakutegemea au wanategemea chochote kutoka kwako.
Tanzania. Sasa waandishi wa habari wote wanaume na wanawake duniani wamekuwa wakitajwa kama muhimili mkuu wa nne wa dola, kwa maana kwamba ni muhimili usio rasmi wa dola kutokana na nafasi yake kwenye jamii, hasa hasa kwenye kupeleka ujumbe na elimu kwa jamii juu ya haki zao wananchi, lakini pia wajibu wao wananchi na wajibu wa taasisi wa serikali na taasisi za serikali kama vile ambavyo imenenwa na sheria mbalimbali. Kwa hiyo sisi katika kuandaa haya mafunzo tulitambua kabisa kwamba wote wanaume waandishi wa habari na wanawake wana muhimu, lakini tukadhani pengine ni kipindi hiki ni fursa nzuri tuhakikishe kwamba watu ambao tunafanya nao kazi ni waandishi wa habari wanawake. Ni sambamba na madhumuni hayo, pia kuhakikisha kwamba habari ambazo waandishi wa habari wanawake wanaziandika kuhusiana na masuala yanayohusiana na utawala wa kidemokrasia ni habari zenye kiwango cha ubora kinachokubalika sio tu hapa nchini lakini pia katika ngazi za kimataifa, kwa maana kwamba ni habari ambazo kwanza ni za kweli, lakini pili ni za kiuchunguzi na zenye ushahidi, kwa maana kwamba tunazungumzia evidence based journalism.
T.L.S imeona mbali kwamba ukimpatia mwanamke mafunzo, kwanza anatekeleza vyema na anafanya kwa uaminifu zaidi. Sio kwamba wanaume hawafanyi kwa uaminifu, lakini wanawake ni waaminifu, watafanya, wanaweza kuwafuatilia, wanaweza kufanya investigation kwa uaminifu zaidi. Lakini pia ni kuwajengea uwezo masuala ya demokrasia na utawala bora, ili waweze kuripoti vizuri kuhusu masuala ya sheria na masuala ya sera na kugusa mihimili muhimu kama vile mahakama, bunge, tume ya uchaguzi. Lengo ni kuwapatia wananchi habari sahihi kwa ajili ya kubaini nini sheria inasema, kama ni tume ya uchaguzi, je, taratibu zinazofanyika kwenye tume ya uchaguzi zinakwenda sawa. Lengo ni kwamba kuwawezesha kushiriki kwa mfano kwa uchaguzi wakiwa wanajiamini kwamba serikali yao ni huru.
Nakipongeza Chama cha Wanasheria Tanganyika kwa kunipatia ya mafunzo, kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kupata mafunzo ya utetezi wa sera na sheria. Nimekuwa mwandishi wa habari kwa kipindi cha miaka 12, lakini sijawahi kupata mafunzo haya na ni mafunzo yangu ya awamu ya kwanza. Ninaamini mafunzo haya yatanisaidia. Kitu ambacho kimenivutia ni pale ambapo mwezeshaji ametukumbusha wajibu wetu waandishi wa habari tunapokuwa tunaandika story tunarejea, kwa maana ya kurejea katika sera, sheria na katiba. Unapokuwa unarejea kwenye zile Sera, sheria na katiba, manake unaipa stori yako nguvu kiasi kwamba hata kama kuna mapungufu, serikali ikionyesha moja kwa moja inakuwa inafanya uwajibikaji. Na mafunzo niliyoyapata sasa ninaenda kuyatumia vyema kwa maana ya kuandika habari, kuibua habari ambazo zinahusiana na masuala ya sera na sheria. Kwa mfano kama mkufunzi alivyoeleza, ametukumbusha wajibu wetu, kwa maana ile sera inayomtambua mzee, sera inamtambua, lakini mpaka sasa haijatungiwa sheria. Lakini vile vile kuna sera ambazo hazitekelezeki, zipo lakini pia kuna sera zingine ambazo zinaminya haki za watu. Kwa mfano kama hivyo mikopo kwa wanaume hawapati mikopo, lakini.